MSHUKIWA MMOJA aliyemshambulia mwanabiashara Timothy Muriuki amejisalimisha katika kituo cha polisi hapa jijini Nairobi. Brian Owino ni kati ya jamaa watano waliovuruga mkutano wa Muriuki akiwahutubia wanahabari kuhusiana na hali ya serikali ya kaunti ya Nairobi. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba na taarifa zaidi//
Brian Shem Owino amekuwa akifuatilia taarifa kwenye vyombo vya habari kuhusiana na shambulizi ambalo yeye na wenzake wanne walitekeleza dhidi ya mwanabiashara Timothy Muriuki. Ni taarifa zilizomponza na kuiwasha roho yake kila mara kufuatia agizo la polisi kuwakamata, na leo jamaa huyo aliyeonekana kudhoofika alijisalimisha kwenye kituo cha polisi cha Kilimani.
I wish to confirm that this afternoon we've received Brian Owino. He's been appearing in the press as a wanted person. He's right here with us. I've talked to the DCI Central. The DCI Central will be waiting for
Owino anajuta na kuhukumika kwa kitendo alichokitekeleza. Hata hivyo, anaamini kwamba sheria itakata pande zote angalau kupata haki.
You people have sent the fear of God into these young people, imagining that the sky was going to collapse on them tomorrow. It is a natural human reaction to be afraid, but after some point, you become pragmatic and decide to come out and be able to deal with whatever it is you're facing.
Akilini anapotembea anasikia sauti ya hafifu kuhusiana na siku waliomshambulia Muriuki. Moyoni anahisi ni kama anaongozwa na ndimi fulani kuhusiana na hatia hiyo.
Not speak for the others, but we encourage them to just come out for their own safety. It's a normal criminal procedure that you surrender yourself to the police and you're able to face your accusers in court.
Idara ya polisi imetangaza kutoa kitita cha shilingi milioni 2.5 kwa yeyote atakayetoa taarifa kwa washukiwa hao. Kwenye shambulizi hilo, Muriuki anasema kuwa alipoteza takriban shilingi 100,000. Owino baadaye alisafirishwa hadi kituo cha polisi cha Nairobi Area kuchunguza iwapo anamiliki silaha kabla ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central. Kuhusiana na washukiwa waliotekeleza mashambulizi dhidi ya mwanabiashara Timothy Muriuki inazidi kushika kasi. Kinachoendelea ni iwapo washukiwa hao wataweza kupatikana au vilevile wataweza kujisalimisha katika idara ya polisi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.